Tangu kuumbwa kwa dunia bado historia ni nyingi sana zimewahi kutokea. Leo wacha tuwatizame baadhi ya watu mashuhuri waliowahi kuuawa kwa kupigwa risasi. Karibu sana, mimi naitwa JIMMY GODFREY, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tufungue kurasa tuwatizame baadhi ya watu mashuhuri waliowahi kupendwa sana, lakini vifo vyao viliwashitua watu wengi baada ya kuweza kuuawa. Wa kwanza ni John F. Kennedy. Huyu alikuwa rais wa 35 wa Marekani. Aliuawa Novemba 22 ya mwaka 1963 akiwa rais wa nne kuuawa kwa kupigwa risasi katika historia ya Marekani. Akiwa na mkewe kwenye gari la wazi akitoka kwenye hotuba alipigwa risasi tatu. Mpaka leo hakuna jibu la moja kwa moja juu ya nani aliyehusika kumuua John F. Kennedy, japokuwa Lee Harvey Oswald ndiye ambaye alihusishwa na mauaji hayo. Lee Harvey Oswald naye aliuawa na raia mmoja Jack Ruby siku mbili tu baadaye alipokuwa akipelekwa rumande. Cha ajabu ni kwamba John Kennedy, Lee Harvey Oswald na raia aliyemuua Oswald wote walifia katika hospitali ya Parkland Memorial Hospital kwa nyakati tofauti. Mdogo wa John F. Kennedy ambaye alikuwa anaitwa Robert F. Kennedy naye aliuawa mwaka 1968, alikuwa anawania urais wa Marekani. Wa pili ni Martin Luther King Jr. Anafahamika kwa harakati zake za kutetea usawa miongoni mwa Waamerika weusi. Martin Luther King Jr. ambaye alitumia dini yake ya Kikristo kukemea ukandamizwaji wa watu weusi aliuawa miaka mitatu baada ya mwanaharakati mwingine Malcolm X. Yeye alitumia dini yake ya Kiislamu kuweza kuwafanya watu wote kuwa ni sawa duniani. Akaweza kuuawa mwaka 1965. Wote wawili waliuawa wakiwa na umri wa miaka 39. Robert F. Kennedy aliyekuwa mdogo wa rais wa Marekani John F. Kennedy alitoa hotuba ya kukemea vikali mauaji ya Martin Luther King Jr. Cha kushangaza, naye aliuawa miezi kadhaa baadaye. Alikuwa rais wa 16 wa Marekani na ndiye rais wa kwanza wa Marekani kuuawa akiwa madarakani. Aliuawa mwaka 1865 na John Wilkes Booth aliyeudhiwa na matumizi ya Lincoln ya kutambua haki za watu weusi. Alimuua Lincoln kwenye maonyesho ya muziki. Booth naye aliweza kuuawa siku mbili baadaye baada ya jaribio la kutaka kutoroka kushindikana. Mwingine ni Benazir Bhutto. Alikuwa waziri mkuu wa 11 wa Pakistan na kiongozi wa chama chenye ushawishi mkubwa cha PPP. Alikuwa mwanamke wa kwanza kuongoza taifa la Kiarabu akichagizwa na siasa zake safi za kidemokrasia. Aliuawa Disemba 27 ya mwaka 2007 akiwa kwenye gari yake ya Land Cruiser akitoka kwenye mkutano wa kampeni. Gari hilo lililokuwa wazi juu lilikuwa na uwezo wa kuzuia risasi, lakini Bi Bhutto aliweza kusimama ili kuwaungia mkono wafuasi wake, ndipo alipopigwa risasi na baadaye mlipuko ukatokea na kuua watu wengine 20 katika eneo la tukio. Mwingine ni Mahatma Gandhi. Pia anafahamika kwa jina la Mohandas Karamchand Gandhi. Ni maarufu kwa hotuba zake na kauli zake zinazotumiwa mpaka leo hii. Huyu ni kiongozi maarufu zaidi wa India iliyokuwa ikitawaliwa kipindi hicho na Waingereza. Mahatma Gandhi alikuwa kiongozi wa kiroho na kisiasa aliyeweza kuuawa tarehe 30 Januari ya mwaka 1948 na mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu aliyekuwa anaitwa Nathuram Godse alipokuwa akielekea kufanya ibada. Mtu wa sita ni John Lennon. Nani halijui kundi la vijana watanashati wa The Beatles, kibongobongo tunaita Mabeatles, lililotamba miaka ya 70 na 80 huko. John Lennon alikuwa ni mmoja wa waanzilishi wa kundi hilo lililotamba sana miaka ya 70 na 80. Aliweza kufariki tarehe 8 Disemba mwaka 1980 akiwa anaingia hotelini. Lennon alisikia sauti ikimwita na alipogeuka alipigwa risasi 4 na kupoteza maisha papo hapo. Baada ya mauaji hayo, muuaji Mark David Chapman aliachia silaha na kukaa barabarani akisubiri akamatwe. Alihukumiwa na kufungwa maisha na yuko jela mpaka sasa. Mtu mwingine ni Malcolm X. Kama ilivyo kwa Martin Luther King Jr., Malcolm X naye alikuwa mwanaharakati aliyepigania haki za watu weusi. Alikuwa waziri kwa wakati huo na aliuawa mwaka 1965 baada ya kuamua kuwa Muislamu wa Kusini na kuondokana na wanachama wake katika chama cha National Islam.
Ambapo wauaji wote watatu walikuwa ni kutokea katika chama cha National Islam. Mtu mwingine ni Robert F. Kennedy. Huyu ni mdogo wa rais aliyeuawa, rais wa Marekani John F. Kennedy. Aliuawa mwaka 1968, miaka 5 tu baada ya kaka yake kuweza kuuawa. Ilikuwa pia ni miaka 3 toka kuuliwa kwa mwanaharakati Malcolm X na miezi kadhaa baada ya kuuliwa kwa mwanaharakati mwingine Martin Luther King Jr. Ilikuwa ni mfululizo wa mauaji, na ikumbukwe kuwa hata Patrice Lumumba wa DRC Congo naye aliuawa mwaka 1961, miaka 7 kabla. Mtu mwingine ni Tupac Omar Shakur. Hili si jina geni kwa mtu yoyote mpenzi wa muziki, hasa muziki wa miondoko ya hip hop. Huyu mwamba alipigwa Septemba 7 ya mwaka 1996 akitokea Las Vegas, Nevada, alikokwenda kuhudhuria pambano la Mike Tyson akiwa na meneja wake aliyekuwa anaitwa Suge Knight, ambaye pia anahusishwa na kifo hicho. Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kifuani zilizotoka kwenye gari moja nyeupe iliyowazuia kwa pembeni. Tupac alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Wengi walihusishwa na kifo chake, huku idadi kubwa ikimwelekea Christopher Wallace, yani BIG, kuwa ndiye alihusika moja kwa moja na kifo cha Tupac. BIG naye aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliodaiwa kuwa ni mashabiki wa Tupac Shakur kwa lengo la kulipa kisasi. Mtu mwingine ni Juvenal Habyarimana. Huyu aliuawa baada ya ndege yake kuweza kushambuliwa na kuua watu wote waliokuwemo kwenye ndege hiyo, akiwemo rais wa wakati huo wa Burundi. Mauaji hayo ndiyo yaliamsha hasira za Wanyarwanda, hasa Wahutu, na kuanzisha vita dhidi ya Watusi, na baadaye mauaji ya kimbari yakaweza kutokea. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Ufaransa, mauaji hayo yamefanywa na chama cha Rwandan Patriotic Front, yani RPC, na kuweza kumhusisha rais wa sasa wa Rwanda Paul Kagame. Ingawa Kagame mwenyewe amekuwa akikemea vikali na kusema Wafaransa wanajaribu tu kuficha maovu yao. Karibu sana, hao ni baadhi ya watu 10 maarufu waliowahi kuuawa hadharani. Hii ni historia ambayo miaka nenda rudi itaendelea kudumu. Hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey.